Ushindi wa leo baba.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kaka. Yaani leo tuna uhakika kwamba Simba hana lolote kwa Yanga.
Sasa Simba anaingiaje leo? Mlikuwa mmecheza na Medeama.
Simba anaingia kwa sababu jana walitamba kwamba wameshinda vigoli viwili na ile timu ishachoka. Ile Wydad ishachoka, imefungwa na kila mtu kwenye kundi brother. Kila mtu kaipiga. Lakini sisi
Hebu tuzungumze kwanza kwa mechi yako hii ya leo ambayo umetoka kumkanda Medeama mabao 3-0.
brother, mimi namshukuru Mungu. Hii mechi ya leo tumepata ushindi. Sasa hivi kilichokuwepo tunajitahidi tuweze kupambana ile mechi inayofuata tuweze kupata pointi 3, ziwe pointi 6. Twende kule kwa Al Ahly kule. Tubane mtu tutoe hata sare tufuzu. Al Ahly huyo.
Wanasema kwamba mitandaoni huko bwana, hawa Medeama hamna kitu, ni kwamba ingekuwa wanacheza nao wao wangeshinda hata mabao 5 6.
Hawana uwezo wa kumfunga Medeama wale. Unaona? Kwanza Medeama wana watoto wadogo sana, Vijana wenye vipaji wanacheza soka la ukweli, bado wana nguvu. Sema Yanga imekuta ni timu bora. Unaona? Imewadhibiti wale Medeama. Unaona? Na sisi tulipata ushindi kuanzia kule kwa Medeama. Wakaleta figisu. Unaona? Lakini kama singekuwa figisu leo tungekuwa na pointi nyingi. Medeama sisi tumempiga nje ndani. Medeama ni timu bora sana.
Bwana, dirisha la usajili liko wazi. Kwa upande wa timu yako unatamani iboreshe wapi zaidi?
Kwanza kitu ambacho sisi tunataka tuboreshe sasa hivi, tunataka tumlete striker, kitu cha kwanza. Cha pili tulete winga. Winga hata mmoja mwenye akili. Mwenye akili za kutosha, sio akina Morocco wale.
Kwamba kina Morocco wakoje?
Wale wanakimbia wanaacha mpira, mtu anaenda bila hata mahesabu. Ndio tunavyotaka tufanye hivyo. Mabadiliko kidogo.
Bwana, hebu mzungumzie Pacome Zouzoua, mechi 4 mabao 3.
Kwa kweli mtu wa kumshukuru ni Engineer Hersi. Rais wetu wa Yanga ndo anatupa raha. Kwa sababu ya kitu kimoja. Yule Pacome Zouzoua yule, sisi hatukujua kwamba amemtolea wapi, wala hatujawahi kumfikiria kwamba yupo mtu kama huyu. Lakini rais wetu Engineer Hersi ametuheshimisha sana. Ametuletea huyu Pacome Zouzoua. Kwa kweli tumefurahi sana. Yaani ni mchezaji mzuri mzuri mno. Kwa ligi yetu itachukua miaka kama 10 15 hajawahi kutokea mtu kama yule.
Upande wa pili wanachama lakini.
Mimi shabiki tu. Upande wa pili? Chama hamna kitu, kachoka yule brother. Yule kachoka yule. Kashachoka yule. Kwisha habari yake kaka yule. Kwisha habari yake kaka.
Chama mbona wa moto bwana?
Hamna kitu yule. Hamna kitu Chama kaka. Hamna kitu.
Kwa hiyo nafasi ya timu zetu kwenda kwenye hatua ya robo finali unaiona?
Mimi bwana, mimi mawazo yangu yakoje? Ujue yakoje? Hata jana mashabiki wa Simba nilikuwa nawaambia. Nilikuwa sipo, nilikuwa naangalia kwa TV. Sisi tunachokiogopa ni hawa jamaa kushinda afu wakaanza maneno ya ovyo ovyo mtaani. Lakini kama sio hivyo Simba wale. Mimi nafurahi timu zote zishinde. Zote ziende kwa sababu mpira wetu unapaa juu, na tunapata nini? Tunapata pesa na wanaheshimisha nchi na Mama Samia. Mama Samia wanamheshimisha.
Kwa hiyo jana baada ya kushinda wamewatambia sana eh?
Jana wameongea sana.
Leo unawaambiaje?
Sisi tunawaambia leo mmejifunza mpira. Sisi tumecheza vizuri na tumeshinda. Jana walikuwa wanabutua ovyo ovyo.
Mabeki tisa, mabeki tisa.
Wanabutua ovyo ovyo.
Si wanasema timu ni ngumu ile Wydad sio kama Medeama.
Ile imefungwa na kila mtu brother. Wydad imefungwa na kila timu kwenye kundi lao.
Kasoro yeye, kasoro yeye.
Imefungwa na kila timu kwenye kundi lao brother.
Yaani raundi ya kwanza kabisa kasoro yeye ya kumfunga mwaka jana.
Bwana Kwa hiyo nyie mngecheza na Wydad ingekuwaje?
Sisi Wydad tunampiga nje ndani. Nje ndani brother.
Unapiga ngapi?
10. 10 kwa Pacome 10.
Pacome Zouzoua.
10.
Hebu sogea hapa kwanza.
10, yani ni 10.
Sogea. Bwana.
Pacome kakataa ofa ya kwenda Barcelona. Pacome kakataa ofa ya kwenda Real, kakubali kuja Yanga. Yanga anaipenda Yanga.
Kwamba anaipenda ila sio kwamba pesa.
Mjomba mpira wenyewe unajionyesha. Yaani Pacome ni mbaya. Yaani Pacome hapa bongo bongo. Unaanza kumchukua Chama yule unana wao wa jana alofunga.
Wanakwambia Ronaldo mtupu yule.
Mjomba. Ardhi itapasuka hapa mjomba. Ardhi kwa Ronaldo yule. Ardhi kwa Ronaldo, ardhi itapasuka mjomba.
Si unaona yale magoli aliyofunga akashangilia na shangilia yake.
Magoli yale anafunga hata Mwamnyeto. Mwamnyeto afunga magoli yale. Mwamnyeto anafunga magoli yale. Anafunga. Yaani nafasi yao pata jana wale, Mwamnyeto anafunga.
Kwa hiyo nyie mngecheza na Wydad angekufa ngapi?
Wydad yani tunaongelea Wydad yani Wydad. Hapa anakufa 5, kwao anakufa 5.
10 hizo.
10.
Mimi sijui kujumlisha.
10.
Lakini hapa nakufa 5, kule nakufa 5.
Hujui kujumlisha.
Mimi sijui kujumlisha. Sijui kujumlisha.
Kwa hiyo nafasi ya timu zetu unaionaje kwenye michuano ya kimataifa?
Hasa hapa tunaongelea kimpira mpira.
Timu moja.
Sisi tunaiombea Yanga.
Timu ni moja tu.
Yaani Yanga inawakilisha nchi.
Hakuna timu nyingine.
Yanga inawakilisha nchi.
Na watani zako Simba.
Kwa hiyo tunaiombea wote hao, tunaombea ni mazuri, wote tufike mbali kwa sababu tukifika mbali tunatambulisha nchi.
Tatizo.
Lakini waache mdomo mdomo. Yaani mdomo mdomo tu hautakiwi.
Tabulele?
La.
Wanasemaje? Wanasema bwana, nyinyi ndo mara yenu ya kwanza kushinda kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Hamjawahi kupata ushindi hata mara moja, hii ndo mara ya kwanza. Wanasema mnaongea sana.
Yaani hivi hata ukisema enzi hizo tushafunga 9, kwa hiyo sisi tunaangalia cha sasa hivi.
Mshafunga 9.
Yaani si hapa tano za Simba sisi hapa kusema tushazisahau. Tunaangalia vya mbele, sisi hatukumbuki nyuma.
Sasa
Yaani sisi tunaangalia leo.
Wanasema sasa hivi wanasema wamejipata.
Wamejipata mjomba, amejipata kwa Leonana. Wamemkataa tu wiki kama tatu nyuma wamemkataa. Jana ndo kuja kumkubali bwana, tunamtaka Onana, mtaka Onana. Lakini wiki zilizopita nyuma alikuwa anamkataa.
Si wanasema shida ilikuwa kocha wamebadilisha.
kocha nini bwana wewe?
Tatizo kocha anacheza uwanjani.
Basi unaona mipango yao.
Anacheza uwanjani. Kocha hachezi uwanjani.
Kwa hiyo unawaambia nini?
Yaani naambia hivi, mwaka huu tukutane kwa Mkapa.
Njoo kwanza mwaka huu
Tukutane kwa Mkapa.
Simba na Yanga hao.
Tukutane kwa Mkapa.